Mu'min ni yule ambaye yuko karibu na jamii na jamii iko karibu naye. Huyo ndio mu'min. Kwa maana maisha yako kama mu'min lazima uwe karibu na watu na watu wawe karibu na wewe. Ukiona watu wanakuepuka, watu hawakusogelei, una jambo lako hawaji, jichunguze, yawezekana katika grupu la waumini haumo, ila kwa nafsi yako unaona umo. Nimetanguliza kusema hivi kwa sababu huyu bibi aliyezungumzwa hapa, wengi wetu hapa hata hatumjui sura yake, lakini tumeweka mafuta kwenye magari yetu na kusafiri zaidi ya kilomita 250 na zaidi
Allahu Akbar.
kwa ajili ya kuja kumwombea dua huyu mama ambaye hatukumuona huyu.
Aswaliwa Bwana Mtume Muhammad.
Nini kinatoa taswira namna hii? Almu'minu ya alafu wa yu'lafu. Yawezekana kama tulivyosikia hapa, huyu bibi alikuwa karibu na watu na watu walikuwa karibu naye. Niseme tunapoishi katika maisha ya haya ya dunia, tuwarithishe watoto wetu mambo yaliyo mema, ili tutakapoondoka wabaki nayo wakiyafanya, tukaendelea kunufaika tukiwa hatupo.
Allah,
Sallu ala rasul.
Tusiwarithishe watoto magomvi. Una ugomvi na jirani yako, unaurithisha kwa watoto. Wewe haupo, ugomvi ule unaendelea baina ya watoto na watoto, na wala hawajui misingi ya ugomvi wenyewe ulitokea wapi. Tuwarithishe watoto wetu mambo yaliyo mema ili yaendelee kutunufaisha pale tutakapokuwa hatupo.